Sijawahi kumuona Ally Kamwe anaendesha gari 0 kilometers. Inawezekana, mi sijui, lakini kwa hali zetu za kimaisha hizi tunajuana. Sio, unajua Watanzania, sio Watanzania wengi wana uwezo wa kununua magari 0 kilometers.
Yes bana, karibu mwanamichezo, tuzungumze football kupitia mic za Cawabe Media. Ni sehemu pekee ambapo unapata utonoti yakinifu wa taarifa bora za kifootball. Mbele yako ni mchambuzi nguli wa masuala ya soka Geoff Lea. Mimi napenda kumuita Kamanda Geoff. Hapa tunakwenda kudiscuss kuhusiana na fainali ya jana ya Serengeti Boys, namna ambavyo vijana wamejitutumua, wamejitahidi mpaka kufika hatua ya fainali, lakini nini kifanyike ili tuwe na timu bora ya taifa kuanzia watoto mpaka wakubwa. Kamanda hapa atatujuza pia, lakini tutazungumzia pia na stori zingine, namna ambavyo watu wamefanya hamasa, iko tija kuendelea kufanya hivi ama tuwekee zaidi sehemu gani? Kamanda Geoff, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Safi, kwema.
Mungu anasaidia.
Bwana, tumekutana tena, kubwa hasa hapa ni michezo tunazungumza. Tuzungumzie mchezo wa jana wa fainali ya Serengeti Boys. Watu wengi wamewafahamu ama wamekuja kuwafuatilia hatua ya mwisho Serengeti Boys. Wewe binafsi bila shaka utakuwa umewafuatilia kipindi wanaanza yale mashindano mpaka kufikia hatua ile. Ni aina yao uchezaji ndio uko vile ama kuna namna jana kidogo walidrop ama walikuwa bora zaidi ya siku zote?
No, unajua unapaswa kuelewa ama watu wanapaswa kuelewa kwamba tournament utakavyocheza mechi ya kwanza sio utakavyocheza mechi ya mwisho. Of course there are times hilo linaweza likatokea, lakini siku zote kwenye football unavyokutana na team ndio zile timu unazokutana nazo ndio zitadictate aina ya mchezo ambao utauonyesha. Of course Senegal ni timu bora sana, na nadhani Senegal hii ya under 17 tumekutana nayo Tanzania kwenye mashindano ya vijana wa shule, tumekutana nao yani mara kama mbili ama tatu. Kwa hiyo of course walikuwa bora na walistahili kushinda, kwa sababu waliweza kuona kwamba walipopata goli kwa mfano Tanzania walipopata goli, Senegal walikuwa watulivu muda wote, hawakupanic, walikuwa wanacheza tu aina yao ya mpira. Takwimu zinaonyesha kwamba maybe they should have scored mabao mawili ama matatu. Kwa hiyo yeah, it's football. Football ndio iko hivyo, na issue nayoizungumzia ya watu kutohusika toka mwanzoni inategemea na ni watu gani unawazungumzia, sababu katika watu milioni 65 au 70 wa Tanzania, sio kila mtu ni mdau wa football. Kuna wengine watavutiwa na ile hali kwamba ni Tanzania imefika fainali mashindano makubwa, lakini kwa sisi ambao tunaishi ndani ya mpira, of course ni wajibu wetu kujua, umeelewa? Wanasiasa nao, kwa sababu ni watu ambao ndio wanatunga policies za kila kitu ambacho kinafanyika nchini kwetu, kwa maana ya ule mwongozo ama ile leadership, na wao wanatakiwa kuhusika toka mwanzo, sio kuhusika pale ambapo limetokea tukio. You can understand watu mashuhuri ambao labda sio hawana ile direct interactions na issues za football ama michezo kila siku, you can understand them, lakini kwa level ya policy makers wanatakiwa wahusike ama watoe hiyo hamasa toka mwanzoni. Kwa hiyo it's how things go, ni kawaida tu.
Nini kifanyike kwa vijana, namna ambavyo wameonyesha ukomavu, lakini pia nilisikia kauli ya Mheshimiwa Paul Makonda akizungumzia kwamba wasije wakachukuliwa na hizi timu za Simba na Yanga, kwa maana ya kwamba itafutwe namna nyingine ya kuendelea kuwakuza hawa vijana.
Wasipochukuliwa na Simba na Yanga watachukuliwa na nani?
That means sasa labda anataka labda wakauzwe nje.
Imewahi kutokea hiyo?
Itakuwa mara ya kwanza nadhani, maana mara nyingi naonaga wanachukuliwa kwenye timu za ligi kuu hizi.
Kwa sio kitu rahisi eh? Yeah, unajua of course kauli kama hii huwezi kuilaumu sana kwa sababu kila mtu anatamani sana wachezaji wetu waende nje kucheza soka la kulipwa, lakini si kila mtu anajua ugumu ulioko kwenye soka la kulipwa. Unajua soka la vijana, nitakutolea mifano miwili. Ujerumani, katika kila kundi la wachezaji walioko kwenye academy 5,000 ni wachezaji 21 tu ambao wanaishia kupata mikataba na timu za Bundesliga all the way mpaka kuwa professionals. Katika kundi la wachezaji 10,000 England ni wachezaji less than 1500 ambao wana Toka kwenye academy all the way mpaka wanakuja kuwa senior professionals. Sawa. Kwa hiyo kama hayo yanatokea kwenye nchi kubwa kama Ujerumani na Uingereza, you can imagine huku kwetu sio jambo rahisi, kwa sababu kuna wengine hapa wata lose interest na mpira wenyewe, kuna wengine watapata tu other opportunities za maisha na wataona mpira sio issue. Kikubwa ni kitu kimoja, we need to be consistent hata huku chini, yani tuendelee kufanya kazi yetu, tuendelee kufanya homework yetu. Kwa mfano hawa Senegal waliotoa ubingwa jana, katika kipindi cha mashindano matano yaliyopita, hii ni fainali ya pili au ya tatu wanacheza. Kwetu sisi inawezekana tukasubiri miaka mingine 10 au 15 kurudi kwenye fainali kama hii. Sawa. I'll give you another example. Senegal unayoiona hii senior national team toka mwaka 2019 mpaka leo ni miaka 7 na zimefanyika AFCON nadhani 5, wameshinda mara mbili. Nadhani ukiangalia kwenye CHAN utawaona. Kwa hiyo kuna mafanikio all round kwenye mpira wao, kwa sababu kuna kitu kizuri kikubwa wanakifanya. Yaani sehemu pekee ambako unaweza ukatoa makosa kwenye mpira wa Senegal ni kwenye club zao tu, na makosa hayo ni kwamba it's not their priority, sio kipaumbele chao. Kama wakiamua Senegal kwamba bwana, sasa mpira wetu tunataka kuhamisha priority kuipeleka kwenye ligi za ndani, very soon utaanza kuona klabu kama Jeanne d'Arc, Teungueth, zote utaziona zinafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Lakini kwa sababu wao wamepiga hesabu zao kwamba bwana, sisi tunafanya biashara ya mchezo wa mpira wa miguu na tunahitaji kupata faida. Tunapata faida kubwa sana kwenye academies kuliko clubs. Lakini kama siku wakiamua kwamba waingie na kwenye clubs, wachezaji wapo, kwa sababu wachezaji ni wale wale tu, ile blueprint ya kupata wachezaji tayari wanayo, wameiperfect. Sawa. Kwa hiyo sisi hapa na ndio maana utawasikia yani wao ukiangalia hawakuwa na mashabiki wengi uwanjani, hawana hizo hamasa, kwa sababu kuna kitu wanakifanya na kila mmoja amebuy in kwenye hicho kitu na wanajua nini kinafanyika. Sawa. Lakini pia hivi vitu havijatokea tu from the blue moon. Haya ni matokeo ya investments za miaka 10, 15, 20 iliyopita. Umeelewa? So hata sisi that's what we are supposed to do. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Yaani sisi bado, unajua wakati mwingine kuna mtu anaweza akajenga hoja yake akakwambia kwamba yeye amefurahia Tanzania haijashinda, ukashindwa kumuelewa. Ni kwa sababu pengine ushindi ungetunyima fursa nyingi mbele zaidi, kwa sababu tungeamini kwamba tumefika. Unajua sometimes unaweza ukapata mafanikio madogo sana yakakulevya ukaamini kwamba kitu unachokifanya ni sahihi, ukakosa mafanikio makubwa zaidi ambayo kama ungeenda tu mdogo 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 with no hype, kwenye hype unapata hiyo hype kidogo, lakini eventually unafanikiwa in the organic way. Sawa, the same way kama ambavyo mtoto anazaliwa, anasota, anatambaa, anatembea, mwisho anakuja anakimbia. Sawa. Kwa hiyo ambacho sisi tunahitaji ni organic football development ambayo sio mpaka iletwe hamasa ya wanasiasa ama mashabiki wa Simba na Yanga na wasemaji wao na vitu kama hivyo, of which ndio kitu ambacho to be fair kwa uongozi wa TFF ulioko sasa hivi ndio kitu ambacho kimekuwa kinatokea, but we need more.
Kuhusu hamasa unaunga mkono? Maana kuna watu pia nimeona pia kama wanatolea mapanga hivyo wanabeza pia hamasa ambazo zimechukua watu kupelekwa kule.
No, hamasa sio kitu kibaya, lakini isijitokeze pale ambapo mafanikio yameanza kuonyesha dalili za kuonekana. Hamasa iwepo tu. Sawa?
Tangu watu wanaanza mpaka
Yes, iwepo kwa sababu hii timu kabla ya mashindano haya imecheza mechi mbili za kirafiki, tulikuwa tunazungumza hapa kwenye vipindi vyetu, tunatoa updates, lakini ni kama attention za watu zilipatikana baada ya hii timu kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu finali. Pale ndo attention ya sasa. Of course hamasa sio kitu kibaya. Ubaya ni hiyo hamasa unaipelekaje na ina impact gani, ni impact hasi au chanya na vitu kama hivyo. Hamasa kama hamasa, there's nothing wrong with it.
lakini ya jana ilikuwa na impact chanya moja kwa moja.
Alafu Noah, mimi nachelea kusema kwamba ilikuwa na impact nzuri au mbaya kwa sababu pia brother, kwenye youth football it's all about development na sio winning at all costs. Yaani kwenye youth football unaweza usifike hata hatua ya mtoano, lakini ile project ulionayo inakwenda vizuri kwa sababu lengo la under 17 ni kutengeneza supply chain ya senior national team. Na ndio maana Barani Afrika timu nyingi sana za taifa za Afrika za vijana zimefanya vizuri, under 17 ya dunia, under 21 ya dunia, kwenye Olympics ambako ni under 23. Lakini sasa kutoka kwenye hiyo level kwenda mbele ya hapo kumekuwa na changamoto. Sawa, ukiangalia kwa mfano timu za Afrika ambazo zinakutana na timu kwa mfano za Brazil, Argentina na watu kama hao, nyingi zina historia ya kushinda, lakini from pale waliposhinda kwenda mbele utakuta wale wa Brazil na Argentina wafaa vizuri zaidi. Umeelewa? So utagundua kwamba sisi kwetu tunaingia kwenye haya mashindano kwa kushindana na sio kwa lengo la kudevelop. Wenzetu wanaenda kwa lengo la development, kwa sababu wao wanachotaka ni kutengeneza mazingira ya kushindana kwenye senior national team. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo tunaweza kujifunza hapo.
Sawa, Kamanda, ni tuzungumzie kidogo, zimesalia pia siku 8 kuelekea kombe la dunia, kwa maana ya kwamba mashindano ya kidunia kuanza rasmi, mataifa mbalimbali na mengine yameshaanza kufika. Wewe binafsi nitamani kufahamu wewe ni timu gani?
Always mimi ni shabiki wa timu ya England, hilo halijawahi kubadilika na halitobadilika.
Kuhama
Yes, na mimi nina timu moja tu, hiyo ndio hiyo hiyo, yani kama mama mzazi vile.
England. Kwa nini ulichagua England?
No, imetokea tu. Mimi historia yangu ya kushabikia mpira, mimi vitu vyote ninavyojua kuhusu mpira nimerithi kwa wazazi wangu wawili, baba na mama. Mimi ni shabiki wa Simba kwa sababu wazazi wangu wawili ndio timu wanaoshabikia. Mimi ni shabiki wa Man United kwa sababu ndio timu ambayo mama yangu alinifundisha na nikamkuta na support. Umeelewa? Mimi ni shabiki wa England kwa sababu ndio timu nilomkuta mama yangu na baba yangu wanaisupport. Sina sababu nyingine.
Mchezaji gani ambaye unahitaji awe na naweza nikasema mafanikio makubwa sana kwenye kombe hili, kwa maana hata kuchukua ile mchezaji bora wa mashindano?
I wish awe Kobbie Mainoo.
Kobbie Mainoo.
Yeah.
Kwa nini?
Man United, one of my current favorite players. Lakini ni mchezaji ambaye anastahili kufika huko kwa sababu ya kipaji chake na level ya uchezaji ambayo anacheza.
Timu gani ya taifa kutoka Afrika unaiona ikifika mbali zaidi?
Nadhani Morocco, Senegal, natamani South Africa pia wafike mbali, lakini kundi walilopo na the current South Africa naona kuna shida kidogo. I think Congo wanaweza kuwa na nafasi pia. Hizo timu tatu, Morocco, Senegal, Congo and to a certain extent South Africa.
Kwa upande wa bara la Ulaya sasa, ni timu gani ambazo labda huenda unaziona ama unatamani, sio kuziona maana mashindano hayajaanza, unatamani zifike hatua kubwa kwa maana ya nusu finali mpaka finali?
Sasa nadhani kwa maswali ulioniuliza jibu tayari lipo, ni England tu. Ya, lakini kama ukiniuliza timu ambayo naiona, of course France kwa ubora wa timu yao, Spain kwa ubora wa timu yao, England pia wana kizazi kizuri, even though kocha wetu yule Thomas Tuchel, kuna baadhi ya watu tunaanza kuamini inawezekana kwa sababu ni Mjerumani na Wajerumani ni wapinzani wetu, inawezekana katumwa. Of course mimi hajanifurahisha sana na baadhi ya wachezaji ambao hakuwaita na aliwaita, kwa sababu siamini kama mtu kama Djed Spence alipaswa kuitwa kikosini mbele ya Lewis Hall. I don't believe Dan Burn alipaswa kuitwa mbele ya Harry Maguire. I don't believe mtu kama Eze ama Cole Palmer walipaswa kuitwa, I mean Eze au Madueke walipaswa kuitwa mbele ya watu kama kina Cole Palmer, lakini ndio hivyo, kocha ameamua, let's wait and see nini kitatokea. Lakini nategemea timu za Europe kama ilivyo ada, manake ukiangalia toka mwaka 2006, 2006 Italy, 2010 Spain, 2014 Germany, 2018 France, 2022 ndio kukawa na exception ambayo ni Argentina. Kwa hiyo timu za Europe zina mkusanyiko, zimecombine ubora wa wachezaji, ubora wa benchi la ufundi na ubora wa mifumo na vitu kama hivyo. So I believe Spain, Germany, Ujerumani sio sana kwa sababu generation yao ya wachezaji kidogo is a bit questionable, lakini naamini Spain, naamini France, Portugal, maybe Uholanzi na England. Hizo timu tano zitafika mbali, lakini pia nadhani Argentina hawatofanya vibaya. Brazil pia hawana timu mbaya sana, so yeah, maybe mmoja kati ya hizo timu saba atapatikana bingwa.
Tunaweza tukamzungumzia kidogo kwa upande wa jana, tuliona Gari la Jerut ambalo lina trend sana, lakini nikaona kuna baadhi ya viongozi wa Young Africans akiwepo msemaji akiwa anabeza. Hii ipoje, Kamanda Geoffrey?
Mimi I'm a bit reluctant kuongelea haya mambo kwa sababu ni ujinga, na nitasema wazi ni ujinga kwa sababu Simba na Yanga ni timu za mpira wa miguu first and foremost. Kwa hiyo kama mnaweza mkabezana kwenye eneo hilo ama kwenye engo hiyo ya mpira wa miguu, fair enough. Lakini kuanza kuongelea magari, unajua kuna watu leo hii au nawataja, sijui kwanza walikuwa wanaponda nini, maana labda tujue kwanza maoni yao.
Limechakaa, ni la zamani, wamechukua used, ilikuwa maneno ya namna hiyo.
Okay. Mimi sijawahi kumuona Ally Kamwe anaendesha gari 0 kilometers. Inawezekana, mi sijui, lakini kwa hali zetu za kimaisha hizi tunajuana. Sio, unajua Watanzania, sio Watanzania wengi wana uwezo wa kununua magari 0 kilometers. Ama matajiri wanaozidhamini hizi timu labda, lakini chini ya hao matajiri wale watu wengine, I don't know, lakini nitaishia tu kusema ni ujinga. Mimi siwezi kuanza kukaa hapa kuzungumza kuhusu gari. Unajua tukiwa tunazungumza mpira, unaweza ukaniuliza kuhusu jezi, jezi ni sehemu ya mpira.
Sahihi.
Unaweza ukaniuliza kuhusu project ya Yanga ya uwanja na kile kinachoendelea, that's football. Lakini basi that's nonsense brother. Mimi sio mtu wa kuongelea hayo mambo. Naamini nimepita hiyo level. Nawaachia watu wengine wajinga wajinga. Mimi inawezekana ni mjinga lakini sio to that extent. Ujinga wangu kidogo uko limited. Wale wenye ujinga unlimited ndio utawakuta kama hivyo wanatoa maoni kuhusu magari. Utakuta mtu sio fundi makenika, hajawahi kumiliki gari 0 kilometers, sio yeye tu, sio baba yake mzazi au kwenye ukoo wao. Kwa hiyo unapata wapi hiyo legitimacy ya kuzungumza vitu kama hivi?
Kamanda, shukrani sana.
Shukrani.